Wanapatikana kwenye WhatsApp group, na ningependa pia ujitafute wakati naelezea, ujione na wewe pengine upo katika kundi gani, au pengine unawafahamu pia wako katika kundi gani. Aina ya kwanza kabisa ya watu kwenye WhatsApp group tunawaita oversharer. Oversharer hawa ni wataalamu wa kushare, yani wataalamu wa kuforward. Yani wao ukiamka tu asubuhi kitu unakuta ametuma, na mara nyingi unakuta hata hajasoma yeye vizuri. Unaweza ukakuta akatuma tangazo mfano la kazi, afu unamuuliza bwana, mbona tarehe ya hii tangazo limeshapita? Unakuta kwamba mimi bwana nilikuwa sijasoma bwana. Yaani mwenyewe ana share. Uoga wajali kama kuna mtu alishashare. Wenyewe akiingia kwenye group asomi, angalia hata kama kuna mtu alishashare taarifa unakuta naye ana share. Yaani yeye ni mtu mtaalamu wa kushare kwenye group kila wakati, wa kushare, hasa kuforward. Sio vitu vya kwake mara nyingi, unakuta ni vitu ambavyo ameviondoa kutoka sehemu nyingine, na anafurahia hiyo, ndio kitu ambacho anajulikana nacho kwenye lile group. Lakini aina nyingine ya watu ambao tunao kwenye WhatsApp group tunawaita ni organizers, au lugha nyingine tunawaita planner maker. Hawa jamaa bana kwenye group kazi yao kubwa ni mipango. Na mipango yao utakuta kama jamani, hivyo tutafute weekend moja tukutane jamani. Mbona hatuonani, hatujaonana siku nyingi, tukutane kwenye group yetu. Au utakuta ase, kwani tusiunde kikundi cha vikoba labda hivi au SACCOS tuanze kuchangishana? Utakuta pale anatoa mawazo. Yaani kila wakati ni mzee wa mipango, anataka kufanya kitu fulani kitokee nje ya group, planner maker. Na sio lazima kitokee, lakini kila wakati atakuja. Ikija weekend labda au karibu na siku za sikukuu, utakuta anakuambia bwana ase, weekend hii kwani tusikutane? Weekend hii kwani tusifanye jambo fulani? Kwani tusikutane kuchoma nani, kuchoma mbuzi kidogo tu enjoy maisha na vitu kama hivyo. Hawa tunawaita ni planner maker, na hawakosekani kwenye WhatsApp group, wanakuwepo pia. Lakini wengine, aina ya tatu tunawaita invisible lurker. Invisible lurker ni kama jina lingine tunaitaga ghost. Ghost bana ni watu ambao huwezi kujua kama wapo kwenye group. Yaani wenyewe kila wakati anasoma kila kitu ila hachangii. Yaani huyu mtu yuko kimya, unaweza ukafikiri hayupo kwenye lile group, lakini hajitoi afanye nini, lakini yupo kwenye group. Yeye yuko kimya, topic zitaendelea kule nini, achangie afanye ni miaka nenda miaka rudi. Mkianza kutafuta watu waliochangia, yeye huwaga haonekani kwenye lile group. Na anakuwaga pengine na sababu zake zingine ambazo kwa nini achangie au haonekani. Lakini huyu tunamuita ni ghost, yani kama ni mzimu, yani upo lakini haupo, huwezi kujua kama yupo au hayupo. Hazungumzi chochote, hatoi maoni yoyote, yeye yupo kimya tu kwenye muda wote anapokuwa kwenye lile group. Aina ya nne huwa tunamuita the joker. Joker bana ni mtu wa utani. Hawa ni watu wa wazee wa emoji, yani akituma video vichekesho. Yani ukiona tu video yake kabla hujafungua unajua lazima itakuwa video ya vichekesho hii. Yani ni kazi yake kuchekesha chekesha group yani. Atachekesha, akiona vile vi screenshot vile ambavyo vinachekesha chekesha atatuma, akiona vi emoji vya kuchekesha atatuma, akiona vile vi attachment zile stickers za kuchekesha chekesha atatuma, stories za kuchekesha. Yani always ni watu ambao wanaonekana kama hawako serious. Ni watu ambao kwenye group wanasaidia watu kuwa at ease. Mnaweza mkawa mnaongea hata habari ambayo ni very serious, unakuta anaingiza vitu vya kuchekesha kule ndani kwenye group. Na mara nyingine unakuta hata kwa sababu wenyewe wanapenda tu watu kucheka, unakuta mnaweza mkawa mtu mnatangaza tangazo, jamani mwenzetu amefiwa, tuanze kuchangiana. Kwa sababu yeye ni mtu wa vichekesho, hajasoma vizuri, unakuta ametuma kitu kinachohusiana na vichekesho mpaka watu wanaanza kumkaripia na kumfanya vitu kama hivyo. Sasa huyu ni mtu ambaye tunasema ni joker. Yaani yeye kwenye group value yake kubwa ni vichekesho tu ambavyo vinahusiana na mambo mbalimbali. Ukitaka awe serious unakuwa unamuonea kwa sababu hayuko hivyo yeye. Okay? Aina ya tano tunamuita leaver. Leaver bana ni aina fulani ya watu ambao wanapenda sana kuonekana wanathaminiwa kwenye group. Kwa hiyo mkiongea kitu kikimkwaza tu anatoka. Utaona tu fulani left. Mkimuongeza tena anasema kama mnaniongeza muache mambo fulani fulani. Mkifanya tena huyo puf, ametoka. Mara amebadili namba. Yaani ni mtu ambaye yeye kila wakati anataka aonyeshe umuhimu wake kwenye lile group kwa kujiondoa. Ni watu ambao wanapenda kama kususa fulani hivi. Yaani kwa hiyo kila wakati tunamuita ni group leaver. Na hawa lazima watakuwepo kwenye kila group, unakuta wapo watu wa namna hiyo. Anataka aondoke, wamrudishe au wamuombe msamaha bana, samahani na nini, basi atarudia tena, wamrudishe tena kwenye group. Kwa hiyo hawa ni aina ya tano ya watu ambao kwenye group. Aina ya sita tunawaita the replier. The replier hawa kazi yao ni kujibu kila kitu. Yaani hawa ni wataalamu wa kila kitu. Mkizungumza ufundi wa magari yumo. Mkizungumza mambo ya siasa amechangia. Mkija kwenye mziki si nini amechangia. Yaani kila kitu. Mkija kwenye mambo ya dini dini amechangia. Yaani yeye kila kitu. Mkizungumza habari za Marekani yumo, hata kama hajakufika atazungumza, atachangia vitu vyake. Mambo sio wapi atazungumza. Hawa ni reply, wanajibu kila kitu. Hata message ambazo ni za taarifa tu. Ikitolewa tu message labda tangazo la kazi, serikali imetoa sijui tangazo la kazi na nini, lazima atatafuta tu kitu cha kureply kule kwenye kitu kinachofanyika. Yaani lazima ajibu kila message. Hata kama atajibu kwa neno moja tu, yes, noted, tuko pamoja, twende mbele. Yaani vitu vya namna hiyo, lakini lazima ata reply. Kwa hiyo watu wa hivi unakuta wako very active. Yaani unaweza ukajiuliza jamaa anafanyaga kazi nyingine kweli, huwaga ana reply everything. Na wa mwisho kabisa huwa tunamuita the boss type. Boss type ni watu ambao utafikiri ile group la WhatsApp ni kampuni yao. Yaani utafikiri wao Wana ndo mabosi kwenye ile group, yaani kama vile viranja, unakuta watu wakiongeongea, jamani, tufanye kazi, tuache mambo ya kelele kelele, umeona? Au wakati mwingine anatoa amri tu, naomba mjadala ndo uishie hapa, yeye ndo anataka kuhitimisha. Nimesoma maoni yote, nafikiri way forward sasa tufanye hivi. Na hapo hataki kusikiliza, hataki kukosolewa, hataki kuambiwa kitu na mtu mwingine. Kazi yake ni kukaripia watu wengine, wewe fulani, acha hii tabia sio nzuri. Nani, yani kuna boss type, wale ambao wenyewe wanajiona wana mamlaka kwenye magrupu.